Taarifa kuhusiana na FEISAL Salum Fei Toto ndio taarifa ambayo hivi sasa imekamata kasi kweli kweli, na mara baada ya taarifa ya kamati ya sheria na hadhi za wachezaji kutoa ile taarifa yao kupitia kwa shirikisho la soka Tanzania TFF, walisema kwamba uamuzi kamili kwa pande zote mbili zilizokuwa zinahusika katika shauri hilo utatolewa Jumatatu ambayo ilikuwa ni jana. Lakini tukaona jana imepita hivi hivi, hatukuona taarifa yoyote ambayo labda ilipostiwa na shirikisho na vitu kama hivyo. Lakini taarifa ambazo tulizipata kuanzia hiyo jana mpaka leo hii asubuhi tunakutafuta hivi ni kwamba majibu yote kama klabu mlishapata, lakini pia kama mchezaji pia alishapata taarifa zake ama maamuzi yake. Tukasema pia sio vibaya tuliulizie hili kama kuna lolote ambalo huenda sisi ambao tuko nje hatulifahamu, mtujalie.
Yes, baada ya majibu ya kamati ambayo waliyatoa public, nafikiri kwa kupitia ile posti ambayo walipandisha kwenye mtandao wa TFF, kilichofuata pale ni ishu za ndani za kiutendaji kati ya klabu ya Young Africans kuzungumza na mchezaji FEISAL Salum. Nafikiri ndio maelekezo ambayo yalitolewa pale. Kwa hiyo kinachoendelea sasa hivi Tunu Hassan ni mazungumzo ya ndani ambayo tukishafikia mahala pazuri kama uongozi tutakuja na statement ambayo itakuwa ni statement inayoelezea baada ya tamko letu la kwanza ambayo tulieleza hali ilivyokuwa na nini measurement tumechukua kwenye kuliendea hili jambo.
Ndio.
Tutakuja kuwapa sasa wanachama wetu na mashabiki wetu na Watanzania kwa ujumla nini sasa hatima hii sakata lenyewe. Kwa hiyo kwa sasa hivi yanaendelea mazungumzo ya ndani ambayo hatujapendelea kuyafanya ya public, ni mazungumzo ya ndani, kwa hiyo hakuna statement yoyote official ambayo itakwenda public sasa hivi. Muda sahihi ukifika tutaitoa na Watanzania watapata kufahamu msimamo wa Young Africans kwenye sakata hili.
Lakini mlipewa taarifa yoyote jana na kamati?
Hasa hizi ni mawasiliano ya taasisi tu hasa mawasiliano ya taasisi.
Okay.
Kama taasisi hazikupenda hizi vitu vya public, maana yake vinavyoendelea pia ndani ni mawasiliano ya taasisi. Na nyinyi wachambuzi na waandishi mmekuwa mkikosoa sana hivi karibuni taasisi zimekuwa hazina usiri, mawasiliano yanavuja. Kwa hiyo tukiona hivi vitu vinaendelea, basi tuanze pia kupanda kupongeza kwamba taasisi zinawasiliana kwenye weledi na measurement zinaendelea kuchukuliwa, na taarifa ikishakamilika itakuja public na wanachama na mashabiki na Watanzania kwa ujumla watapata kufahamu hatima ya hili swala.
Kama kuna lolote, kwa hiyo tuwe wavumilivu, yani taarifa rasmi itatolewa na club.
Kabisa, kwa sababu taarifa ambayo imetolewa ni taarifa ya kamati ambayo ndio ilikuwa imechukua hili jambo baada ya ule mgogoro. Kwa baada ya kamati kutoa majibu yake, na mimi sasa hivi Watanzania wanataka kusikia sasa upande wa klabu ya Young Africans na upande wa mchezaji. Sasa sisi ni pande mbili ambazo lazima tuzungumze kama kamati ilivyoshauri. Baada ya hapo tutakuja kutoa taarifa rasmi sasa kwa mashabiki na wanachama wetu nini hatima ya sakata hili la mchezaji FEISAL Salum.
Na lile la kwamba mchezaji bado ni mali ya Young Africans, na hilo tubaki nalo hivyo hivyo kwamba FEISAL Salum ni mchezaji wa Yanga.
Lile ni jambo la kimkataba tu, na hata kamati imepitia kwenye jambo lile. Ni jambo la kimkataba na halijabadilika kwa sababu hakuna mkataba ulioboreshwa. Mkataba ambao umesimama mpaka sasa hivi, FEISAL ni mchezaji wa Young Africans mpaka Mei 30 mwaka 2024. Kwa ni jambo la kimkataba, jambo ambalo sisi Young Africans tulisaini na FEISAL akiwa na wawakilishi wake walisaini. Kwa hiyo ni jambo ambalo halihitaji discussion yoyote. Hata kamati nafikiri umesikia ikisema FEISAL bado ni mchezaji halali wa Young Africans, ila wanaweza kwenda kuzungumza mambo yao mengine. Kwa hiyo jambo lile la mkataba, FEISAL ni mchezaji wetu mpaka mwaka 2024, hilo halina doubt, na sidhani kama kuna mtu ambaye sasa hivi anaweza akasimama akasema Yanga haina mkataba na FEISAL Salum.